Sunday Manara alibatizwa jina la kompyuta akilinganishwa na mashine inayofanya hesabu kwa haraka sana. Kunako mchezo wa mpira wa miguu mambo mengi hutokea, matukio mengi hutokea na hubaki kuwa kama historia, mengi yakiwa ni ya kufurahisha, mengine ya kukerehesha, mengine ya kuhuzunisha, na hivyo inabaki kuwa moja kati ya historia na kumbukumbu ya yale ambayo yaliweza kutokea. Makala hii imeandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mchana. Unapozungumzia wachezaji wa Tanzania waliocheza soka kwa kiwango cha juu, kamwe huwezi kuacha kulitaja jina la kiungo mshambuliaji Sunday Manara au kompyuta kama wapenzi wa soka nchini walivyoweza kumuita. Sunday baada ya kucheza soka kwa mafanikio hapa nchini mnamo mwaka 1976 alitimkia nchini Uholanzi katika klabu ya Heracles akiwa Mtanzania wa kwanza kucheza soka la kulipwa Ulaya, na alikaa na klabu hiyo hadi mwaka 1978. Kunako mwaka 1979 alikwenda Marekani kucheza soka la kulipwa katika klabu ya New York Eagles ambayo alikaa nayo mwaka mmoja na kutimkia klabu ya Austrian ya Australia mwaka 1980. Lakini kunako mwaka 1981 alikwenda Dubai kujiunga na klabu ya Al Nasri iliyokuwa miongoni mwa timu kubwa kwenye ligi kuu nchini Dubai kabla ya kurejea nyumbani ikiwa ni mnamo mwaka 1984 na kuamua kustafu kucheza soka ya ushindani. Nyota huyo ambaye alicheza kwa mafanikio timu ya Yanga Pan Africans na timu ya taifa Taifa Stars kabla ya kwenda Ulaya kucheza soka la kulipwa. Akiwa na timu hizo alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu, hali iliyosababisha wapenzi na mashabiki wa Yanga kumbatiza jina la kompyuta hesabu kwa haraka sana. Wakati huo Sunday akipachikwa jina hilo, teknolojia ya mashine hiyo ilikuwa bado haijaingia nchini na watu wengi walikuwa hawaijui na wala kuiona, lakini nyota huyo kutokana na uhodari wake, wepesi na uwezo mkubwa wa kupachika mabao alibatizwa jina hilo. Sunday alianza kucheza soka akiwa na timu za mtaani katika miaka ya mwaka 60, nikimaanisha mwaka 1960 mwishoni, na baadaye katika miaka hiyo kutokana na kuonyesha uwezo mkubwa wa kucheza soka alichukuliwa na kikosi cha Yanga B akiwa na kikosi cha Yanga B. Hivyo aliweza kutokana na umahiri mkubwa alokuwa akionyesha katika kusakata soka. Mwaka 1969 alisajiliwa rasmi kucheza kikosi cha wakubwa yani Yanga A, lakini huku akicheza safu ya kiungo mshambuliaji akiwa ni namba 8. Pamoja na kucheza safu hiyo, lakini wakati mwingine alikuwa akipangwa kucheza winga ya kulia, center forward 10 na hata winga wa kushoto, kwani namba zote hizo alikuwa na uwezo wa kuzicheza. Kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, Sunday akawa ni moja ya wachezaji wa kutumainiwa na klabu hiyo, lakini akawa ni miongoni mwa wapachikaji mabao wakuu, huku akiwa kipenzi kubwa wa wapenzi na mashabiki wa timu yenyewe, lakini pia yenye maskani yake makuu mtaa wa Jangwani Twiga. Agosti mwaka 1974 tarehe 10 katika ligi ya taifa, sasa ligi mnamo huo ama kipindi hicho, katika mchezo wa mwisho Yanga wa Nyamanga na mjini Mwanza, Yanga ilishinda mabao 2-1 huku Sunday akifunga bao la pili katika dakika ya 97. Mechi hiyo ambayo inachukuliwa kama ni ya kihistoria kwa timu hizo zilipokutana katika dakika ya 90 za kawaida, matokeo yalikuwa ni sare ya bao 1-1, na baada ya hapo ndipo alipoongeza dakika 30 za kunyongeza kusudi mshindi apatikane.
Katika mechi hiyo bao la kusawazisha la Yanga lilifungwa na Gibson Simbuli, marehemu hivi sasa, dakika ya 3 kabla ya mchezo kumalizika, yaani katika dakika 87, huku bao pekee la Simba likifungwa na Adam Sabu ambaye pia ni marehemu katika dakika ya 16. Pia mwaka huo huo, mwaka 1974, Sunday alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichotoa kombe la Challenge, michuano iliyofanyika kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, sasa Uhuru. Mnamo mwaka 1975 katika fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Yanga dhidi ya Simba, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Amani mjini Zanzibar, Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, huku Sunday akifunga bao la kwanza na Sembuli akifunga bao la pili. Mnamo mwaka 1975, ikimaanisha mwaka huo huo, kutokana na uwezo, kipaji kikubwa alichokuwa akikionyesha na hasa baada ya kufungia timu hiyo katika mchezo wa Nyamagana na ule wa Zanzibar, ndipo wapenzi na mashabiki wa Yanga walipombatiza jina la Kompyuta, wakimfananisha na mashine hiyo inayopiga hesabu kwa haraka sana. Baada ya nyota huyo kupachikwa jina hilo, lilivuma na kujizolea mno ama na kuzoeleka mno na wapenzi wa soka nchini, hususan wa klabu ya Yanga, hadi alipoamua mwaka 1984 kustaafu kucheza soka ya ushindani. Makala hii imesomwa kwako nami Ali Mchana, lakini imeandaliwa na Saboso JR. Nikukumbushe, endelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV, lakini pia kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sema sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.